Alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo tutaingia kwenye kurasa nambari 104 kwenye kitabu chetu cha Kitabu al-Musabbiati Tuhfatul Abrar. Anasema waqala Ibn Abbas, na akasema anasema faqad jaa fil hadithi, hakika imekuja katika hadithi Mtume anasema man qala la ilaha illa Allah, mtu atakayesema la ilaha illa Allah wa madda, na akaitoa sauti kubwa, litadhimi, kwa ajili ya kumtukuza Allah, basi hudimat min diwani sayiatihi 4000 dhambi, mtu huyo yataondolewa madhambi yake kwa muda wa miaka 4000. Man qala, mtu atakayesema la ilaha illa Allah wa maddaha litadhimu, ukisema tamko hili la la ilaha illa Allah ukaikaza sauti yako kwa ajili ya kumtukuza Allah, basi hudimat min diwanin, atafutiwa katika mwenendo wake sayiati 4000 dhamban, atafutiwa dhambi 4000 dhambi 4000. Ukisema la ilaha illa Allah hali ya kuwa sauti yako umeikaza kwa juu kabisa, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakufutia dhambi 4000. Lakini waqala Ibn Abbas radhiallahu anhuma qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume anasema khalaqa Allahu malakan yawma khalaqa as-samawati wal ardh, hakika Mwenyezi Mungu ameumba malaika siku ambayo kaumba mbingu na ardhi. Wa amarahu an yaqula la ilaha illa Allah, kisha Mwenyezi Mungu akamwamrisha yule malaika aseme la ilaha illa Allah, fahuwa yaqulaha ma dama biha sautahu, malaika yule akawa anatamka la ilaha illa Allah hali ya kuwa sauti yake iko juu kabisa. Anasema Mtume la yafraghu minha, hatoacha kusema neno hilo malaika huyo, hatta yunfikha fi suri, mpaka siku ya Kiyama litakapopulizwa parapanda. Allah alipoumba mbingu na ardhi, kisha Allah akaumba malaika, malaika yule akawa anasema la ilaha illa Allah, hatoacha kusema kwa sauti ya juu mpaka siku ya Kiyama litakapopulizwa parapanda. Lakini pia wakala nabii sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume akasema tena, man qala, yeyote atakayesema la ilaha illa Allah, mtu atakayesema tamko hili, wamadda biha sautahu, akisha sauti yake akaipeleka juu kaikaza, basi askanahu Allahu aljanna darul jalala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa makazi ya peponi, tena katika nyumba iliyokuwa tukufu kabisa. Lakini pia darasmi biha nafsahu, nyumba hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameipa jina lake yeye Allah. Hiyo nyumba ya Darus Salam, hiyo nyumba ya Darul Jalala, Allah ameipa jina lake, jina hilo ambalo ndo kajitukuza mwenyewe. Na nyumba hiyo ndio nyumba atakayokwenda kuingia mtu ambaye atatamka la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Kisha Mtume akasema, faqala, Mtume akasema wayabqa wajhuka rabbika dhul jalali wal ikram. Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama ukishaingizwa katika nyumba hiyo peponi, Allah atatamka, atasema wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram warazaqahu Allahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa riziki mtu huyo, kisha intadhara ila wajhihi alkarim, kwa kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hii yote inaonyesha kwamba ukitamka la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah japo mara moja kwa siku, basi siku ya Kiyama Allah atakuingiza katika nyumba yake tukufu na atakutia katika janna iliyokuwa nzuri kabisa kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumombe Allah tujalie khairi, tusikose hiyo pepo na tusikose kusoma neno hili kila siku walau mara moja, ili tupate radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.